Naam, sasa hivi mtazamaji, tuungane na wanahabari wetu ambao wamekita kambi katika kaunti mbalimbali waweze kutujuza na kinachoendelea kwa hivi sasa, wengi wakiwa bado wanasubiri mtiririko wa matokeo ya kura iliyopigwa hapo jana. Na sasa hivi tuanze katika kaunti ya Busia ambako mwanahabari wetu Duncan Khaemba amekuwa akifuatilia kinyang'anyiro katika kaunti hiyo. Duncan Khaemba, kufikia sasa hali iko vipi? Je, hesabu imekamilika katika vituo vyote au la?
Zubeda, asante sana na kidogo umeniokolea hapo. Nilikuwa najaribu kuuliza wenzangu, je, provisional results zinaitwa nini, lakini nimesikia ukidokeza kwamba ni mtiririko wa matokeo. Kwa hivi sasa ambazo takwimu ambazo tuko nazo ambapo si rasmi inaonyesha kwamba vimesalia vituo 19 katika jimbo hili la Busia, tukiwa tunaangazia kiti cha ugavana na vilevile kiti cha seneta na vilevile kiti cha mwakilishi wa kina mama, ambapo tayari kuna wale ambao tunaweza kusema kwamba wanaweza kuwa ni afueni kwao, na ingawa si rasmi, tuliweza kuzungumza na afisa anayesimamia uchaguzi katika eneo hili Freda Popa, akasema hadi pale atakapopokea stakabadhi ama zile signed forms ama fomu ambazo zimetiwa saini, ndiposa ataweza kutangaza rasmi, na ndio pengine inaelezea katika kituo hiki ni maejenti tu ambao wamesalia. Lakini matokeo ya haraka haraka ambayo tumeweza kuchungulia katika mtandao ni kwamba ilivyo sasa ni kwamba kati ya vituo 741 kutokana na jumla ya 760 vikiwa vimesalia 19, Gavana Sospeter Ojaamong ako kifua mbele kwa kura 132,220 akifuatwa naye Dr. Paul Otuoma akiwa na kura 122,262. Watatu ni Daniel Kidoli wa Jubilee akiwa na kura 7,458, kisha Michael Oloo wa Ford Kenya akiwa na kura 2,899. Katika kiti cha useneta, seneta wa sasa Amos Wako wa ODM vikiwa ni vituo 743 kati ya 760, Wako ana kura 136,415, kisha mwanaharakati ambaye si mgeni kwa Wakenya Andrew Okiya Omtatah ni wa pili akiwa amejizolea kura 107,643. Karen Kasam, chama cha Leba, ambaye nembo yake alikuwa anasema ama kauli yake ni kwamba kibiriti cha Busia, anapata kura 9,484, kisha Ali Nur Abdi au Captain ana kura 6,000. Kiti cha kinamama Florence Mutua wa ODM kwa hivi sasa matokeo ambayo yako hapa yaweza kulinganishwa na yale maarufu ya Tharaka Nithi, manake vikiwa ni vituo 735 kati ya 760, Florence Mwikali Mutua wa ODM ambaye alikuwa anatetea kiti chake ana kura 142,057, akifuatwa na wa pili ambaye yuko mbali sana Susan Mangeni wa ANC na kura 64,113. Kwa hivyo hao ndio wamama ambao pengine wako mbele. Isabella Masinde wa Jubilee ana kura 14,602, kisha Pauline Nagila wa Ford Kenya akiwa na 9,826. Katika viti vya ubunge tunafahamishwa kwamba katika eneo la Budalangi ambalo ndio eneo lenye idadi ndogo sana ya wapigaji kura katika maeneo bunge yote saba, akiwa na wapiga kura 38,000, Raphael Sauti Bita Wanjala wa ODM yasemekana amemlambisha sakafu Ababu Namwamba wa chama cha Leba ambaye alikuwa anajaribu kutetea kiti chake kwa kupata kura 13,393. Ababu Namwamba yasemekana amepata kura 11,244. Kisha Andrew Nakitare ambaye alikuwa anagombea kama mgombea huru 3,108. Katika eneo bunge la Matayos ambako tuko kwa sasa, tunafahamishwa kwamba Jeffrey Odanga wa ODM alikuwa anaongoza na dalili ni kwamba huenda pengine atatetea kiti hicho. Vilevile eneo la Nambale tunaelezwa kwamba Sakwa Bunyasi wa ANC huenda pia amempiku ama amemshinda Chris Okemo na huenda vilevile ataweza kutetea kiti hicho. Kwa hivyo hayo ndio matokeo ambayo tunaangalia tu ukitaka unapochungulia katika tovuti ya IEBC. Mwendo wa saa 6 Sospeter Ojaamong aliweza kuingia katika ukumbi huu na dakika 10 baadaye Paul Otuoma akamfuata, wakafanya Salimiana na wakaketi karibu kitako, lakini tofauti yao ni kura 10,000 na wote wamekuwa hapa wameondoka. Lakini ukiangalia hali yao si kama ule pengine ile tashwishi iliyokuwa mwezi wa 4 walipokuwa katika shughuli ya mchujo, lakini tujajua kutakuwa vipi, tujui kama kusalimiana kwao kulikuwa kunaashiria kwamba pengine wataungama ama watakubaliana na hali ilivyo, lakini ilivyo ni kwamba tofauti yao tu ni kura 10,000, manake Ojaamong na kura 1,132 akifuatwa na Otuoma na 1,122. Kwa hivyo ni pengo la kura 10,000 pekee. Kwa hivyo hayo ndio tunatarajia. Tulikuwa tumefahamishwa kwamba saa 11 matokeo yataanza kupokewa rasmi, lakini hatujui. Kwa hivyo kwa sasa tutaweza kukomesha hapo, lakini pengine afisa anayesimamia uchaguzi hapa Fred Apopa atakaporudi tutaweza kubainisha hali iko vipi kufikia sasa. Kwa hivyo Zubeda na Manzu kutoka Busia, naomba nikomee hapo kwa sasa, nirejeshe kwenu studio.
Naam, shukran sana Duncan Khaemba ukiwa katika kaunti ya Busia. Tutakuwa tukirejea kwako muda usiokuwa mrefu uweze kutuarifu na mengi zaidi kuhusu kinachoendelea katika eneo hilo, hasa kuhusu tashwishi ambayo imekuwepo kuambatana na mawakala wanaosimamia uchaguzi kupitia vyama mbalimbali vya siasa.